Milioni 100, lakini nina kazi yangu konki, sijui unanielewa hivyo.
Mara ya mwisho tulikuwa na Van Vicker.
Yeah.
Tutegemee sasa hivi na nani tena, maana ushaenda Afrika. Wema is Afrika.
That's my secret. Sasa nitaanza kutoa siri za kazi za ofisi tena.
Kidogo.
Amna, amna. Kwani Van Vicker mlimtegemea?
Surprise.
Wema, umekuwa surprise watu katika mionekano yako.
Yes.
Ukija kwenye nguo today umevaa suti, mwaka jana tulishuhudia.
Leo nimevaa tuxedo. Sijavaa tu suti, nimevaa tuxedo.
Yeah. Mwaka jana ulivaa gauni jeusi, mwaka huu umevaa nguo nyeusi tena.
Yes. Yes.
What's so special about black kwenye choosing ya nguo?
Black compliments. Black compliments. I like black kwa sababu black haiwezi kumwa compliment. Event kubwa kama hii, ndugu yangu, ukija umevavanya vavanya watakuelewa binadamu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hivyo. I like to be safe.
Okay, lakini pia mwaka jana ulikuwa na nywele. Mwaka huu toka umeanza umekuwa mtu wa kukata nywele sana. Naweza nikasema umewa inspire pia wasichana wengine nao wananyoa nywele.
Wengi sana. Yeah.
Kwa nini Wema ameamua kuja na looking tofauti kwa mwaka huu? Na kuna kitu gani kinakuja? Cause umepungua mwili, umekata nywele. Kuna movie yoyote international inakuja na ndio maana umeamua kuchange?
Well, that's for me to know and for you to find out. Very soon mtajua. Lakini one thing that I'm going to say kuhusu my haircut, it's a look ambayo nimeamua kuwa nayo kwa 2019 nzima.
Okay.
2019 nzima.
Ukichange katikati tukudai.
Mnidai obviously kwa sababu I'm looking forward to kuanza kushoot series yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima nibadilike, lakini hivi mkiwa mnaniona tu mimi kama mimi, mnizoee hivi. Afu nasikia raha sasa hivi Dar Joto. Hiyo budget ndiyo ipo, lakini pia nakumbuka RC alisema kwamba wataconsider sana zile proposals ambazo zinaenda. Kwa hiyo mtu ambaye anapeleka budget yake anataka labda milioni 10, 20, aangalie basi na proposal yake inafanya nini. Yaani kwamba sio tu nataka tu kushoot jamani kimovie changu leo nimeamua, no. Yaani movie iwe yenyewe. Unachukua hela ya serikali, unaenda kufanya kitu ambacho kina uzito. Kwa hiyo if they consider that, lakini kama tu wakitoa tu kwa watu bila kujua who is who, who is what is what, italeta shida kidogo, tutarudi pale pale.
Umekuwa ukitake muda mwingi sana kwa kazi na vitu vingine.
Yes.
Una plani kwa mwaka huu inshallah, as you said all the time. Mtoto?
Inshallah Mwenyezi Mungu akinibariki nitamshukuru. Nitasema alhamdulillah.
Okay.
Yeah.
Tuliona wakati uko kwenye interview Radio 5 Arusha, ulisema huko single toka mwaka jana mwezi wa 9 na hujaguswa na mtu yoyote mpaka sasa hivi.
Mwaka jana, yeah. Kabisa. Kabisa.
Okay? Kuna mtu kidogo maybe anakunyapia nyapia, ni you just think about him.
Wako wengi, Wako hivi. Yaani da, acha tu. Sema nah, not now. I just want to focus on my stuff first and then love will come later. Yani hivyo. When the right man comes, you never know. Huwezi jua. Kwa hiyo I'm taking my time. I'm really doing that. Yani I'm taking my time.
Na tutegemee star tena ama tutegemee hata mwananchi, hata mfanyabiashara?
Sayo anajua Mungu ndugu yangu.
Star kama wewe ama mtu maarufu kama wewe kukaa single muda mrefu, watu wakuwa wanahoji sana. Why? Nini? Haijazoeleka hivyo hata kwa mbele kwamba mtu maarufu kama akikaa miezi miwili, miezi mitatu.
Well, kuna muda mtu una undergo stress. Naweza kusema kwamba nime undergo kidogo a breakdown, a little bit, and that made me pull back kidogo, and it made me think that, you know what, take your time, take your time. Yani no rush. Sijui unanielewa. Kwa hiyo I'm taking my time. I'm not rushing and I'm happy.
Okay? Okay?
I am.
Moja ya interview uliofanya mwaka jana kwa
What do you mean, how can I manage it? You can't manage?
some loneliness skills.
Well, I got people that wako around me that love me so much. They make me happy. Mimi nacheka masaa yote. Kwa hiyo as long as I have that contact,
Moja ya interview ambayo umefanya hivi karibuni na gazeti pendwa, naweza nikasema umesema haupendi sana Instagram cause kuna vitu vitu vya umbea.
yeah, kuna vitu vitu vinakuwaga vinaweza kukukera, vinakuput off. Kwa hiyo most of the time I take my time, niko Netflix, naangalia movie, naangalia series. Nikipost kitu sitaki kuangalia comment, nikipost naondoka, naenda zangu WhatsApp, nafanya nini, yani hivyo. Kwa hiyo I read books, I find myself vitu ambavyo vinaweza vikani keep busy. Sio kwamba siipendi Instagram nini, no. Siipendi Instagram negativity.
I mean, I use it in a positive way. I'll post my things. Kama kuna kitu nataka kutangaza, nataka kufanya, I will use it. Lakini sipendi tu ile negativity ambayo inatokeaga when it comes to Instagram followers wengi, hizo pages za maudaku, umbea, gossips. Yeah, I don't think they're healthy.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.